Hivi mwanangu Mariamu, Amani umempendea nini? Eh, Amani maskini hana uwezo. Kwa nini usitafute vijana wenzako mnaoendana?
Mama, mimi nampenda Amani.
Sio hivyo mwanangu, mimi nakueleza mwanangu, nakupenda. Mwanangu nakupenda. Amani anakusaidia nini? Mbona uelewi mwanangu? Tafuta vijana ambao umeendana na wewe. Amani maskini, familia yake unaona maisha yake magumu. Wewe ukiolewa na Amani atakusaidia nini mwanangu? Kwa nini usitafute vijana wenzio ambao mnaendana? Mwanangu Mariamu.
Mama, mimi nampenda Amani na wala sihitaji pesa.
Ndio, hata kama unahitaji pesa, maisha siku hizi magumu. Tafuta ambaye kijana mnaendana. Mtafute kijana ambaye mnaendana, tajiri. Unamng'ang'ania Amani. Amani anakupa nini?
Amani nampenda mama, ndio furaha ya moyo wangu.
Hata
Hivi mama, nimekaa huko ndani na wasikia mnachokizungumza, lakini naona kama sielewi. Yaani mimi najitahidi kumuongoza mdogo wangu aende katika mstari, lakini wewe naona bado kabisa yaani ndio unampoteza kabisa. Kweli mtoto kapata mchumba, mchumba unamshawishi mtoto amwache, alafu atafute wanaume wenye pesa kweli mama? Yaani baada wewe ndio uwe mstari wa mbele unamwelimisha huyo mtoto, lakini wewe ndio kwanza mama yetu unazidi kumpoteza. Kwa nini lakini mama?
Tena wewe nyamaza. Mwache niongee na mwanangu. Wewe unafundisha nini mdogo wako? Maisha yenyewe unaona magumu unavyotuona hivi. Eh? Wewe ushaharibikiwa maisha yako. Acha niongee na mwanangu. Wewe anakuhusu nini? Unamshauri nini? Maskini maskini maskini, si kila siku shida ziko pale pale.
Nilirudi kwako Amani na viatu vilivyolegea, macho yamevimba.
Ma, hivi unamshauri nini mdogo wangu kwa kweli? Mwanaume ameshampenda, karizika naye hata kama ni maskini. Mwache tu aende akafurahie mahusiano yake. Kwa nini unamshauri vitu ambavyo mwenyewe hataki? Hata kama ni hiyo pesa, hiyo pesa wewe itakupeleka wapi? Hata kama ataenda huko kwa mwanaume mwenye hela, anaweza akaenda kwenye mwanaume huyo mwenye pesa zake, lakini asikuletee hata hiyo 50 unayoitaka wewe. Mwache tu akarizike na furaha yake.
Tena wewe nyamaza, wewe maisha yako yashakuharibikia. Acha naongea na mwanangu, shoga yangu mimi, wewe usiingilie. Huyu
Hata kama lakini mwisho wa siku hapa mambo yakishaharibika huko tena mimi nakuwa sionekani.
mwanaume anaweza akampenda, lakini nataka kidogo ampende mwanaume mwenye hela. Eh? Wanaume wako wengi, basi atafute mwanaume mwingine, sio Amani.
Mama, ila mdogo wangu kwa kweli, sawa, mimi najua nimeharibikiwa, sijajua mama anasema nimeharibikiwa wapi, lakini mimi kwa kweli mdogo wangu hapana. Sikushauri kabisa, yani kwenye kutafuta sijui mwanaume mwenye hela, sijui mwanaume mwenye kitu gani au yani sikushauri mdogo wangu. Ninachokuomba wewe, kama umempenda huyo Amani katika nafsi yako, umemridhia ndugu yangu, nenda tukaongee naye vizuri, kama analeta posa sijui analeta barua, lakini acha kumsikiliza mama. Mama yeye anachotaka kwake ni maslahi na wala sio maisha yako wewe. Kama ni kuharibikiwa, kama unataka maisha yako yawe mazuri, jitengeneze tu mwenyewe, tafuta hela zako, lakini usianze tena kusema sijui unaenda kumtafuta mwanaume mwenye pesa. Hapana, wewe rizika tu na huyo Amani wako, mkae vizuri, mkaongea, jaribu hata kuongea na mama, pengine atabadilisha mawazo yake. Mdogo wangu, usimsikilize mama sana.
Hapana, sio kwa Amani. Amani familia yake imezidi. Eh? Unamshauri nini mdogo wako? Mchukue mwanaume ambaye hata mwenye hela kidogo mlete nyumbani, sio Amani.
Lakini mama, mimi nampenda Amani. Nampenda sana sana.
Unampendaje Amani? Mbona mtoto usikii? Unampendaje Amani eh? Upendo gani ambaye maisha magumu unang'ang'ania upendo? Huo sio upendo. Tafuta mwanaume mwenye hela. Mbona mng'ang'ania Amani? Kwani wanaume mbona wengi wazuri? Wewe mng'ang'ania Amani. Amani atakupa nini? Maisha yenyewe magumu siku hizi. Mtafute mwanaume mwenye ambaye mnaendana.
Mama,
Mimi Amani simtaki.
hata kama umtaki, lakini mwanao kashampenda, kwa nini sasa umkataze wakati mwenyewe kashamridhia? Maisha magumu wapi? Tunakula, tunashiba. Hicho utakachokipata huko kwa mwanaume mwenye hela ni kitu gani ambacho unakitaka? Kwa nini usimhangaikie akaanza na maisha yake, kama ni hizo pesa akajitafutia mwenyewe kwa jasho lake, kuliko kwenda kumtafutia mtu sijui ndo mwanaume anamtafuta? Ni kama vile mnaanza kuuziana biashara wakati mwenyewe kashampata mchumba. Kwa kweli mdogo wangu mimi hapana. Yaani kama umeridhika nao mwanaume hata kama hana kitu, mdogo wangu, mimi sikushauri umsikilize mama, kwa sababu mimi naona kama anakupoteza. Kama kweli huyo Amani umeridhika naye, unampenda naye pia anakupenda, basi mdogo wangu hata akileta barua kesho, mimi niko pamoja na wewe. Lakini once sina kumsikiliza mama, si utafute mwanaume mwenye hela, ndugu yangu, sikushauri.
Usingizi wa kujitetea, biashara imenibana, ndiyo kisingizio cha mwisho ulichobaki nacho, hadi ya mwisho ndiyo
Kevin, Hivi unaniona kama nini?
Nakuona kama mwanamke unayestahili kuishi bila kulia wala kuumizwa na kupata tabu.
Na Amani je?
Amani ni mwanaume anayekupenda tu, lakini hawezi kulipia bili. Baki na watu kama sisi. Mimi nitakupa kitu chochote ambacho unachokihitaji. Hivi mwanamke mzuri kama wewe unaweza kuwa na mwanaume kama yule? Mwangalie kwanza jinsi alivyo, hana lolote, hana chochote. Anakupa nini? Sidhani kama huduma inayotakiwa na kutimizia kwa mwanamke mzuri kama wewe. Hivi Amani anakupa kitu gani? Unajua Amani ni mwanaume tu ambaye kakakaa, hana mbele wala nyuma. Hata kazi zake zenyewe hazieleweki. Dote anakula vumbi tu kama vile. Kwa anaweza kuishi na mwanamke mzuri kama yeye? Kuwa na sisi. Au unasemaje?
Basi sawa, nipe muda nifikirie.
Au muda tena?
Ndio.
Okay, haina shida. Nakupa muda ila angalau usije ukachelewa basi.
Sawa.
Kwa hapo naelekea wapi sasa hivi?
Naelekea hapo mbele mwangu.
Ukinichagua mimi, maisha yako yatabadilika na nitatimiza ndoto zako zote kwa muda mfupi tu.
Ahadi ya mwisho ndio iliniacha kwenye giza, nilimkimbia wa kwangu wa kweli kwa muujiza wa maneno hewa. Ahadi ya mwisho imenikata, nimechelewa kurudi kwako. Tunaishi mtaa mmoja, lakini tuko mbali kuliko jana. Nilivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku roho yangu ilikufunga. Ulisema likupa anga, safari, mapicha, vyumba vya juu, lakini usiku ulipozima simu ulibaki na baridi, ukuta mweupe. Sikuwahi kukutakia maumivu, lakini ulipo
Sawa. Pia usiogope muda kuja, unakuja muda wote. Kwa chochote unachotaka mimi. Sio unakaa na yule mtu wa shamba pale.
Sawa.
Sio unasikia mama? Yaani mimi chochote unachotaka nitakupatia. Kwa hiyo sio unajisumbua sumbua ukaa na mtu kama yule pale. Hivi ana nini cha kukupa wewe?
Kisha ukaingia wewe, suti mpya, kauli tamu, macho ya kujidai, ukamuuzia kesho nyumba.
Kwa hiyo usio na wasiwasi. Na sidhani kama utajutia muda wako ambao umekuja kwangu mimi. Tofauti na ulivyokaa pale. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Yaani hapo wewe kuwa na amani, kuwa huru muda wote, mlango wapo waga fungua na ikaga sana hapa katika tofali. Kwa unapojisikia kuja wewe njoo. Na hapa hakuna macho ya watu. Au kuna hofu yoyote ambayo unahofia?
Hamna hofu yoyote.
Kuwa na amani, sawa?
Maisha yatakuwa wiki mbili za hoteli, picha tele, mapambo kwenye mitandao, lakini usiku ukageuka, simu zako zimepoa, usingizi wa kujitetea, biashara imenibana, ndiyo kisingizio cha mwisho ulichobaki nacho.
Tuweze ndani basi.
Ahadi ya mwisho ndiyo iliniacha kwenye giza, nilimkimbia wa kwangu wa kweli kwa muujiza wa maneno hewa. Ahadi ya mwisho imenifundisha kwa maumivu, nikicheka kwenye picha zako, nalia moyoni kimya kimya.
Ondoka kwa haraka ukaniacha na ndoto za jioni. Hii ni ahadi ya mwisho Mariamu, Mariamu, machozi yamekauka, moyo umejifunza, uliniacha kwa dhahabu za bandia. Sasa nimerudi, siwezi kurudi nyuma. Ya ahadi ya mwisho Mariamu, nilikuwa maskini lakini nilikupenda. Ulivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku roho yangu ilikufunga. Ulisema likupa anga, safari, mapicha, vyumba vya
Oh, jirani.
Oh, salama kwema?
Saizi wema mzima?
Mzima za kazi.
Naona umetulia hapo.
Eh.
Ah, poa.
Ah, ndo natoka kazini.
Eh.
Haya.
Jioni za Jumapili, Amani anacheka, Anasema wewe wangu, moyo wa Mariamu ulikuwa umetulia, kisha ukaingia wewe, suti mpya, kauli tamu, macho ya kujidai, ukamuuzia kesho, nyumba, safari, pete yenye kung'aa. Ahadi ya mwisho ndiyo iliniacha kwenye giza, nilimkimbia wa kwangu wa kweli kwa muujiza, maneno hewa.
Vipi, mbona kama umechanganyikiwa?
Yaani sielewi, je, nimerudi hapa nakuta mke wangu simuoni ndani, yani sielewi chochote, hamna kilichofanyika huko ndani.
Aliniaga akaniambia anaenda sokoni. Kwa hiyo sijajua hadi sasa hivi hajarudi.
Kuna saa 12 sasa hivi. Mwanamke jua ananivuruga huyu.
Pole shemu wangu. Umekula?
Sijala.
Hata kuoga pia bado.
Wala hata kuoga mimi sija. Ndio kwanza narudi sasa hivi.
Hajakuandalia chochote. Kweli hivi huyu ni mwanamke kweli?
Mwanamke ananichanganya sana.
Pole shemu wangu.
Mwanamke ananichosha huyu.
Pole shemu wangu.
Yaani sasa hivi kabadilika, ukimuuliza anaongea shortcut. Muda mwingine unaweza kumwambia niweke hata maji ya kuoga, anakwambia hayo maji chukua nenda kaoge mwenyewe. Yaani kabadilika hata sielewi kafanyaje.
Ila mimi nipo kwa niaba yako.
Unasema?
Nipo kwa niaba yako. Utakachohitaji chochote utaniambia. Muda wote nipo mimi.
Ah, jirani. Sio mbaya ume. Umefanya kidogo nipate tabasamu kidogo. Asante sana jirani.
Haya, karibu.
Asante.
Haya, utakachokihitaji utaniambia.
Haina shida jirani.
Sawa, mimi nipo kwangu pale.
Asante sana shehe.
Haya. Poa.
Ah, poa.
Haya.
Mariam, machozi yamekauka, moyo umejifunza, uliniacha kwa dhahabu za bandia. Sasa nimerudi, siwezi kurudi nyuma ya ahadi ya mwisho. Mariamu, nilikuwa maskini lakini nilikupenda.
Yaani imependeza sehemu zote.
Ulivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku roho yangu ilikufunga.
Yaani kapendeza sehemu zote.
Ulisema likupa anga, safari, mapicha, vyumba vya juu, lakini usiku ulipozima simu ulibaki na baridi, ukuta mweupe. Sikuwahi kukutakia maumivu, lakini uliporudi mlango ulikuwa wazi kwa mwingine. Alikaa nami kwenye kiti cha zamani, tulivyocheka kwa sauti ulioiacha ikilia.
Fuatilie.
Ah, wewe acha tu ndugu yangu, ndio maana kule tumeamua kuhama tuje huku.
Watu na mabaya yao jamani, mpaka mmeama.
Chezea mjini mwanamke kupenda ndugu yangu.
Sio kupendana. Haya, mpe mpya.
Takuwa na mpya gani zaidi tu ya kumsubiria tu mume wangu sasa hivi kwanza hadi hapa yenyewe nishammiss.
Ndio mme ambao si hatuna wame ndo kazi.
Kazi mnayo ndugu yangu, na wewe tafute mume.
Subiri tukawashe data maana.
Wanaume ndugu yangu ndo mnatafutia kwenye mtandao.
Sasa hivi mambo ya digitali.
Shoga.
Mimi acha nakwambia hapa.
Haya, nipe mpya mwanao wa jambo.
Mwanangu jambo. Yaani hapa kwanza alikuwa anaumwa umwa. Yaani ndio babake chief chief.
Ila babake si anajua? Tena kichefuchefu ndugu yangu. Acha zako wewe.
Anaeleweka.
Ya wewe. Tena kichefuchefu. Yaani anaikuweka mjini.
Nikamwambia na maisha gani? Maisha yenyewe hana.
Vipi majirani zenu wa huko hapa
Ah, shehe mambo.
Karibu mume wangu, umesharudi?
Nimerudi.
Haya, karibu saa hii.
Safi, naona mnasukana. Asante.
Karibu.
Toka leo hatari.
Pole.
Haya.
Haya, karibu.
Ah, poa.
Ah, haya.
Acha mimi niende.
Shoga yangu usiende kwanza, ngoja kwa tu nitafute mada kidogo. Najua tena.
Penzi jipya.
Ah, wewe tulia ndugu yangu.
Umechelewa, hii ni ahadi ya mwisho. Mariamu, Mariamu, machozi yamekauka.
Yako nalia moyoni kimya kimya. Nilirudi kwako amani na viatu vilivyolegea, macho yamevimba, kafungua mlango nusu, nikamuona mwingine ameshika kikombe chako. Nikabaki mlangoni, jasho baridi, moyo unalipuka pole pole, ndiye aliyebaki.
Wakati ulipochagua kuondoka, ulisema
Mume wangu, nimekuja kuomba msamaha. Tamaa tu ya dunia ndio imeniponza mume wangu. Naomba unisamehe.
Yaani leo ndo unanikumbuka. Baada ya kuniacha katika mateso. Unajua fika kwamba mimi nakupenda wewe. Wewe ndio ulinikimbia. Unasema mimi sina kitu, mimi maskini. Si ndio wewe?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe kumbuka kama umeniacha katika kipindi cha matatizo. Ukaamua kunikimbia. Ukasema mimi ni maskini. Leo kuna nini ulichosahau?
Amani, hebu kumbuka nyuma tulikotoka. Tumepitia shida ngapi?
Nikumbushe ya nyuma. Umeniacha na kipindi naumia sana na unatambua fika mimi nakupenda wewe. Umeniacha kipindi ambayo nakuhitaji sana. Ukaamua kunikimbia, ukasema mimi ni maskini. Leo pete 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 kwangu. Unataka nini?
Ndio hivyo mume wangu, naomba unisamehe. Huko nilikoenda mwanaume mwenyewe kanidanganya, kanitesa, kanifanyia kila kitu kibaya. Naomba unisamehe mume wangu.
Leo shida yako tamaa. Yangu siku zote nilikuwa nakwambia mambo mazuri huwa yanakuja kwa mipango. Leo narudi eti nikusamee kiurahisi rahisi tu. Hapana, mimi siwezi.
Nakuomba Amani, nisamehe.
Siwezi. Siwezi mzee.
Amani, nakuomba
Ah, unapiga magoti mimi? Mimi sipigi magoti. Yaani vile mwanzo ulivyonifanyia leo hii kwanza sitamani hata kukuona.
Tamaa tu hizi zimeniponza, naomba unisamehe.
Umeniacha katika kipindi kigumu sana. Leo tena nisamee. Never.
Amani, kumbuka tulikotoka lakini.
Umechelewa.
Umechelewa.
Vipi tena? Salome. Kwa umeamua kunichukulia mume wangu?
Sijamchukua toka mwanzo, nilikuwa nampenda tu, sema wewe tu ulikuwa unajaza nafasi.
Huyu ndo kanivumilia kwenye majanga yangu yote. Wewe ulivyonikimbia kaja kanishika mkono. Leo mwenzako na melemeta hivyo.
Mage, umeamua kuniibia mume wangu?
Wewe si ndio ulikimbia? Ukamwacha nafasi mwenzako. Wewe unasema ya nini? Mwenzako anasema tutakipata lini? Ndo hapa sasa nishatulia.
Mage, shoga yangu. Ndio maana ulikuwa unajipitisha mara ufagie, mara uende bafuni na kikanga. Kumbe ulikuwa unamtaka mume wangu.
Sio kumsaka tu, nilikuwa nampenda toka mwanzo.
Umeona chuma hiki?
Amani, mume wangu. Umeamua kunisaliti kumwoa huyu mwanamke.
Mimi sijakusaliti. Wewe ndio ulionikimbia.
Hana mbele hana nyuma.
Angalia chuma hiki. Unaona chuma hiki?
Amani, mume wangu, naomba unisamehe.
Ah, hapa. Hapana.
Umechelewa dada.
Umechelewa. Wala kwanza unatuchelewesha bwana. Bye. Bye.
Ulinifundisha kwa maumivu, nikicheka kwenye picha zako, nalia moyoni kimya kimya. Kelvin, ulisema usijali chochote, maisha yatakuwa raha. Wiki 2 za hoteli, picha tele.